Small about Pastor Ng'ang'a.
Ay, kamanda.
Commander himself.
Who said that? Yo, mi ndakuamkia na mangumi tupigane hapo hivyo, tukikwambia nyinyi ni mapepo pia. So ujue kama utakuja physical ama utafukuza mapepo ndani yangu.
So when he was, I don't know, teaching, he realized there was a guy who was sleeping in the congregation. But pia ubaya huyu kijana, huyu mzee alikuwa amekaa mbele mbele hapa, umekaa mbele ya watu hapa from the VIPs, na jamaa ikaanza kula usingizi. I don't know alikuwa kazi sana usiku or what happened. Maybe you never know about. Maybe there's a guy who works at night, who has a night shift, or maybe he's a watch guy or something.
Moto.
Tunataka tuchukulie kama this was your dad, this was your grandpa or your uncle.
Uncle. Je, uncle, ule uncle wako mwenye alienda Nairobi kupata miracles kutoka kwa komanda kwa kijiji akapata
Miracle akuja atishe kwenye village. Sasa ukiangalia in the TV kwa sasa, because it's sasa TV, unaangalia unaona kuna uncle yako, your dad or your brother amelimwa kofi because ilikuwa ngumu, unaipiga like hey, moto.
analimwa makofi huko.
If you try to play it on repeat mode, it gives a different feeling. It gives a different feeling.
Ah, boys, komanda
So this is the guy mwenye ameenda kutafuta miracle, lakini anarudi na makofi mabare.
moto, toka hapa na makofi yako.
And I mean, where are you coming to? So I mean, something that was like, okay, people are coming in and ganging up against the pastor.
Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Ulimwengu lakini neno simama.
Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita. Watu watakuja waishe, lakini neno la Mwenyezi Mungu litabaki. So tusilitumie vibaya.
You're such a good servant of God.
Yeah, without minus everything, minus everything, there must be God.
What happened ukifika Nairobi? There must be God. I heard somebody saying, okay, however much or whatever you've garnered maybe on the followers or the wealth, but you need to understand.
Without God,